Naam, shukrani sana Irina, tunasubiri kujua hatima hapo kesho. Tukisonga mbele ni kuwa zaidi ya watu bilioni 2.5 wanakabiliwa na changamoto za mazingira. Hii ni kauli ya Rais Uhuru Kenyatta alipotoa hotuba yake katika siku ya pili ya kongamano la kimataifa kuhusu uchumi wa rasilimali za majini. Mwanahabari wetu Anne Macharia ana kina cha taarifa hii.
Ni siku ya pili ya kongamano la kimataifa kuhusu uchumi wa rasilimali za majini, kongamano ambalo limewaleta pamoja wajumbe zaidi ya 17,000 kutoka mataifa mbalimbali ya ulimwengu kando na marais wanne. Madhumuni ya mkutano huo ni kutathmini jinsi ya kuwekeza na kufaidi na rasilimali za majini, ikiwemo kuunda nafasi nyingi za ajira, kukuza uchumi wa mataifa mbalimbali, kuweka mkakati wa ushirikiano kwa mataifa yenye maziwa na bahari na hata kujadiliana jinsi ya kuhifadhi vyanzo vya maji hususan bahari. Kilichobainika kutoka mkutano huo hii leo ni kuwa zaidi ya watu bilioni 2.5 wanakabiliwa na changamoto ya mazingira machafu kote duniani. Hii ni kauli yake Rais Uhuru Kenyatta alipohudumia wajumbe hao.
Two-thirds of the global population is expected to live in our cities by 2050. Further, urban areas account for 70% of the emissions that are propelling the planet into climate unknown. As more people crowd into coastal areas, they put pressure both on the land and the sea. Natural landscapes and habitats are altered. The floodplains around our estuaries are built over. Increasing volumes of waste, particularly sewage, are sluiced into the coastal waters and soils, and our beach sands are often over-exploited, all at great economic as well as ecological cost.
Hata hivyo, Rais Kenyatta anasema kuna faida nyingi zitokanazo na maji iliyo karibu na bahari, kama vile usafirishaji wa mizigo kutoka taifa moja hadi lingine kupitia bandari za mataifa hayo, na hivyo kuhimiza mataifa yenye bahari kuitunza vyema rasilimali hiyo.
Societies thrive when they are open and transparent, and when public participation in policy and decision making is optimal. We need to devise new and innovative ways of engaging the creativity of our citizens in order to tap into their genius and innovations.
Hapo jana, Rais aliongoza marais wenzake Mohamed Abdullahi wa Somali na Yoweri Museveni wa Uganda miongoni mwa wengine kutoa hotuba zao kwa wajumbe zaidi ya 17,000 wanaohudhuria kongamano hilo kutoka mataifa 180 wanaokutana kujadili jinsi ya kufanikisha maendeleo kupitia rasilimali za bahari. Kesho itakuwa ni siku ya mwisho ya kongamano hilo.